Karibu Urusi, karibu kwenye robo fainali ya Kombe la Dunia, na niko hapa kwenye Zabivaka. Huyu ni mwanasesere wa Kombe la Dunia 2014. Na kwa sababu mashindano haya hapa kwenye robo fainali na mabingwa wa kihistoria wa mashindano haya Brazil watakutana na Ubelgiji katika mchezo wao wa robo fainali, na hapa nipo na mashabiki wa Brazil ambao wanatuambia kwa mwenendo wa timu yao mpaka sasa na kwa jinsi ambavyo Ubelgiji imekuwa ikicheza, hasa ukizingatia kwamba ilipindua matokeo ya kutoka 2-0 chini na kushinda 3-2 dhidi ya Japan. Wanaweza wakauhimili ule moto hasa wakianza kukinukisha, wakianza kutia mafuriko upande wao. Hey brother, what's your name?
Antonio.
Antonio, your team is facing Belgium with a lot of quality, the Hazard, the Lukaku and other players. Can you stop them? Can Brazil stop them against their sergeants?
We have very safe players at the defense. Miranda was the captain in the last few games, and also Thiago Silva is being the captain. So they are very confident, and I think they will stop because of the last game, and Belgium defense seems to be very weak too. So we have the power to score and we have the power to defend. So I don't think we'll have problems.
Anasema timu yao iko vizuri, safu yao ulinzi iko vizuri kwa sababu ina wachezaji ambao wamekuwa viongozi. Miranda alikuwa nahodha, akaja baadaye Thiago Silva akawa nahodha, kwa maana kwamba wachezaji wote wana uwezo wa kuwa wanahodha. Kwa hiyo timu ikiwa na wachezaji wa design hiyo wanaweza kufanya vizuri kwa sababu wanakuwa wanajua na wana uzoefu wa kutosha. Brother, what's your name?
Antonio.
Antonio tu?
I'm his father.
Oh, so Antonio Senior.
Yes.
So this should be Antoninho.
Yes, yeah, little Antonio.
Real Antonio. Yeah, Antonio, father. Belgium came from two goal down to beat Japan. Is that not scare to Brazil?
No, the Brazilian defense is very safe, and I think we were going to stop it down. And then we have a good attack, so we are confident that we're going to score at least one or two goals.
Talking about good attack, you are highlighting the likes of Neymar, who has been accused of dramatizing the game, falling down, diving, and things like that. How do you take that?
Yeah, in fact, in the first games, first match, he used to do that. But I think he is now become more confident and stop jumping and diving. And so as the cup is going up, going, I think they will change, and Neymar will be confident in score goals.
Anachojiamini yeye ni kwamba safu yao ya ushambuliaji ikiongozwa na Neymar ni bora sana kiasi kwamba inaweza kafunga magoli zaidi ya magoli ambayo wanaweza wakafunga Ubelgiji. Lakini akimzungumzia Neymar mwenyewe ambaye amekuwa akifanya udanganyifu mkubwa uwanjani, anasema amekuwa akiimarika kidogo kidogo na anaweza karibisha hayo mambo kwa sababu kila kadi siku zinavyozidi kwenda amekuwa akipunguza. Lakini kama utakumbuka kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Mexico alibiringika mno, alizidisha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.